Tupo katika mwezi wa maombi husababisha mavuno. Maombi husababisha mavuno. Andiko letu nanga ni Luka sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Biblia yasema na kwamba na ali Yesu akibatizwa na kuomba, mbingu zikafunguka. Tunaona kupitia maombi mbingu juu za Yesu Kristo zikifunguka. Maombi hufungua mbingu. Kwa kuwa tuko katika mwezi wa maombi, kila jambo ambalo limefungwa maishani mwako, natamka mwezi huu kabla hujaisha litakuwa limefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema na Roho wa Mungu akashuka juu yake. Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta, amenipaka uweza na mamlaka. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Kwa hiyo maombi namba 2 husababisha nguvu za Mungu zije juu yako kwa ajili ya matendo makuu. Baada ya Yesu Kristo kufunga siku 40, aliporudi alirudi kwenye nguvu na mamlaka ya Mungu. Kwa tuliona maombi huachilia nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Na nguvu za Mungu zinapokuja maishani mwako unakuwa na matokeo. Namba 3 tuliona mbingu zilipofunguka kwa maombi, Roho wa Mungu akaja na Mungu akasema. Na baada ya kuisikia sauti ya Mungu, Mungu akamuongoza Yesu Kristo kwenda jangwani kwa maombi ya siku 40. Tukasema namba 3, maombi huachilia uongozi wa kimungu. Huwezi ukaongozwa na Mungu ukadumaa katika maisha. Hauwezi ukaongozwa na Mungu ukarudi nyuma. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tulisema kwa nini tunahitaji kuongozwa na Mungu? Kuna njia ambayo inaonekana kuwa ni nzuri, lakini mwisho wake ni mauti. Si kila njia ambayo inaonekana kuwa ni nzuri ina mwisho mzuri. Njia nyingi ambazo zinaonekana kuwa nzuri, mwisho wake huwa ni mbaya. Kwa ili tuweze kufika katika mwisho mzuri uliotukuka, tunahitaji uongozi wa kimungu. Sasa leo hii katika sehemu hii ya 4, nini maombi huvuna? Ni kitu gani ambacho unatakiwa kutarajie unapoomba? Tumeona maombi huleta mavuno. Anasema Luka sura ya 3 mstari wa 21 na 22, hali akiomba mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akatua juu yake kama ua, na sauti ya Mungu ikasikika, huyu ni mwanangu nipendezwaye naye. Huyu ni mwanangu mpendwa, ni mwanangu ambaye nimependezwa naye. Faida ya maombi namba 3, maombi hukupatia kibali mbele za Mungu. Maombi huvutia kibali cha kimungu. Watu ambao wanaomba ni watu ambao wanatembea kwenye kibali cha Mungu. Huyu ni mwanangu ambaye amepata kibali juu yangu. Huyu ni mwanangu ambaye amepata kibali mbele zangu. Alipopata kibali mbele za Mungu, tangu siku hiyo alipata kibali mbele za wanadamu. Unapopata kibali mbele za Mungu, automatically unapata kibali mbele za wanadamu. Luka sura 2 na mstari wa 22. Na Yesu Kristo akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu Na wanadamu pia. Unapopata kibali cha Mungu, wanadamu hawezi kukukataa. Ukipata kibali cha Mungu, wanadamu hawawezi kukimbia. Mtu yoyote yule ambaye ana kibali cha Mungu hukubalika mbele za wanadamu. Maisha hujibu sawasawa na kibali. Kibali cha Mungu kinapokosekana maisha mwako, maisha yanakuwa ni mzigo. Kibali cha Mungu kinapokosekana maishani mwako, milango hufungwa. Kibali cha Mungu kinapokosekana maishani mwako, hakuna jambo jema linaweza likatokea maishani mwako. Tafadhali, maisha hayatokani na uwekezaji, maisha ni matokeo ya kibali. Kwa nini tunamtumikia Mungu? Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunatoa? Tunafanya mambo yote ambayo tunayafanya ili kuweza kuvutia kibali cha kimungu. Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu, lakini kibali cha Mungu kinapokosekana, sauti ya Mungu haiwezi kukukomboa. Kuna watu wengi ambao wameisikia sauti ya Mungu. Kuna watu wengi ambao wameingia kwenye mpango na makusudi ya Mungu, lakini bado maisha yamekuwa ni magumu. Ni kwa sababu kibali cha kimungu kimekosekana. Wana wa Israel walikwenda Misri kwa mpango makususi wa Mungu. Mungu akamwambia Abraham kwamba uzao wako utakwenda katika nchi ya ugeni, utakaa kule miaka 400. Ulikuwa ni mpango wa kimungu wa Mungu wa wana wa Israel kwenda Misri. Mungu akamtokea Yusufu, akamuonyesha kwamba atakuwa ni mtu mkuu kwa kiwango ambacho jua, nyota na mwezi, ikimaanisha kwamba baba yake, mama yake na ndugu zake 12, 11 watakuja kumwinamia. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kupitia Yusufu taifa la Israel liweze kuhifadhiwa. Kwa hiyo Mungu akampeleka Yusufu ugaibuni, yani Misri. Baada ya hapo uzao wote wa Yakobo ukaenda Misri. Kwa hiyo walikwenda Misri kwa mpango makususi wa Mungu. Walipofika Misri kila kitu kilikuwa ni kizuri, mpaka yule Farao ambaye alimjua Yusufu, yule Farao ambaye aliyajua wana wa Israel, alipokufa yeye na kizazi chake, kikainuka kizazi ambacho hakiwatambui wana wa Israel. Ndipo hapo mateso yakaanza. Wakiwa katika mpango wa Mungu kule Misri, wakafanyika kuwa ni watumwa, wakaanza kuteswa. Badala ya kukaa miaka 400 ikaongezeka miaka mingine 30. Kwa nini waliteseka? Ingawa walikuwa katikati ya makusudi na mpango wa Mungu, ingawa walikuwa katikati ya maono, ingawa walikuwa wakimtumikia Mungu sawasawa na Mungu alivyosema, lakini bado walikuwa ni watumwa, bado walikuwa kwenye mateso, bado hakuna kitu ambacho kilifanya kazi maishani mwao. Ni kwa sababu kibali cha Mungu kilikosekana. Ikafika majira wakafanya kitu ambacho kinavutia kibali cha Mungu. Biblia inasema walipoona mateso yameongezeka, wakamlilia Mungu katika dhiki zao. Kutoka sura ya 3. Na kila kilio kikafika machoni pa Mungu. Mungu akayaona mateso yao. Biblia inasema Mungu akakumbuka ahadi zake. Akakumbuka kwamba hili ni taifa ambalo mimi nimelipeleka Misri. Akakumbuka kwamba hili ni taifa la kitume, ni taifa la kikuhani. Nimewapeleka kama watu wakubwa, sikuwapeleka kama watumwa. Nimewapeleka kama mabwana, sikuwapeleka kama watumwa. Mungu alivyokumbuka kwa sababu ya maombi yao, Biblia inasema Mungu akawaambia kwamba nitawapa kibali juu ya Wamisri Mtakapotoka Misri hamtatoka mikono mitupu. Sema kibali. Kibali kilikuja kwa njia ya maombi. Kutoka 3:21. Ni kitu gani ambacho kilikomesha umateka wao? Ni kitu gani ambacho kilifungua hatima yao? Ni kibali cha Mungu. Walipopata kibali cha Mungu kwa njia ya maombi, Biblia inasema kutoka kitabu cha Kutoka 12:36, na Mungu akawapa kibali walipokuwa wakitoka Misri. Wamisri wakawapa dhahabu, Wamisri wakawapa mali, Wamisri wakawapa vyote ambavyo walikuwa navyo. Kumbuka muda miaka 430 walifanya kazi pasipo malipo, lakini kibali cha Mungu kilipokuja, Wamisri wenyewe wakachukua mali zote walikuwa nazo wakaweza kuwapatia. Kukawa kuna kuhamishwa kwa mali ndani ya siku moja. Kuna mtu katika madhabahu hii siku ya leo anapotoka mahali hapa, anatoka na kibali cha Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu kilipokuja juu yao kilikomesha mateso ya miaka 430. Kibali cha Mungu kinakuja juu yako kila aina ya mateso ambayo umekuwa ukiyapitia katika madhabahu hii, katika ibada hii siku ya leo, mateso hayo yanakwenda kukomeshwa katika jina la Yesu. Sema nahitaji kibali. Kibali huja kwa njia ya maombi. Kukawa kuna taifa tena la Israeli likawa limeenda utumwani. Ikafika majira taifa lote la Israeli sehemu hiyo ya utumwani ilitakiwa wote wauawe. Kukawa kuna binti mmoja mdogo ambaye alikuwa na yeye ni mmoja wa watumwa. Katika majira ambayo huwezi kwenda kwa mfalme, katika majira ambayo mfalme asikilizi hoja ya mtu yoyote ile, pamoja na mkewe. Majira haya binti huyu akaingia kwenye mfungo wa siku 3. Kwa nini alifunga? Alifunga ili aweze kupata kibali mbele ya mfalme. Esta sura ya 3 na mistari miwili ya mwisho. Esta sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Tunaona mstari sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Esta akapata kibali mbele ya mfalme baada ya kufunga na kuomba siku ngapi? 3. Wana wa Israeli walikuwa Misri walifunga wakapata kibali. Esta siku 3 alifunga akapata kibali. Yesu Kristo aliomba akapata kibali. Katika jina la Yesu Kristo, mwezi huu wa maombi ninaona kibali cha Mungu kija juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kufupisha story, ile hukumu ambayo ilikuwa imetolewa kinyume na wana wa Israeli, wote walikuwa wauawe, lakini kibali kile kiligeuza umateka wao katika jina la Yesu Kristo. Naona kibali cha Mungu kikigeuza kila aina ya umateka maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Sema kibali kile ambacho nakihitaji kwa ajili ya kubadilisha umateka wangu ninapokea leo katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo hakufanikiwa kwa sababu alikuwa ni Mungu, alifanikiwa kwa sababu ya kibali. Kibali kilipokuja mbele ya Yesu Kristo, ni mambo gani yaliyotokea? Cha kwanza tunaona kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 kama sikosei na mstari wa 26. Mafarisayo ambao walikuwa ni wapinzani wakuu wa Yesu Kristo wakimkaribisha nyumbani na kumpatia Yesu Kristo chakula. Wapinzani wake wakubwa wakaanza kumhudumia. Kibali kilipokuja juu ya Yesu Kristo, Wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, Yesu akamnyanyua tajiri mmoja katika mji kwa jina la Yusufu kubeba msalaba wake. Aliyebeba msalaba hakuwa mtu maskini, aliyebeba msalaba alikuwa ni mtu tajiri. Ni nini hicho? Kibali. Yesu Kristo alipokufa, aliyekuja kuchukua jeneza lake alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni matajiri katika mji. Sema kibali. Katika huduma yake Yesu Kristo alihudumiwa na kina mama. Mmoja wa kina mama ambaye alimhudumia Yesu Kristo alikuwa ni mke wa Chuza ambaye alikuwa ni anafanya kazi nyumbani kwa Herode. Ninaamini Chuza alikuwa ni waziri mkuu. Yesu Kristo alihudumiwa na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa waziri mkuu. Hicho ni kitu gani jamani? Kibali. Kibali kilipokuja kwa Yesu Kristo, kuna mwanamke alikuwa anaitwa Mariam Magdalena. Mariam Magdalena alikuwa na chupa ambayo ilikuwa na mafuta ya thamani kubwa, kiwango ambacho Yuda mtunza kapu la Yesu Kristo aliingiwa na wivu. Kwa nini mafuta haya tusingeenda na kuyauza badala ya kuyapoteza kiasi hiki? Sema kibali. Mtu ambaye ana kibali huwavutia wakuu maishani mwake. Mtu ambaye ana kibali husimama mbele ya watu wakubwa. Mtu ambaye ana kibali huvutia biashara ambazo zimetukuka. Mtu ambaye ana kibali huvutia kazi ambazo zimetukuka. Ninaona kibali cha Mungu kikija juu yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Itakushangaza hata kuolewa na mtu wa maana ambaye Mungu anamtambua inahitaji kibali. Anasema apataye mke apata kitu chema, naye hupata kibali mbele za Mungu. Kibali hukutoa mavumbini na kuketisha na watu ambao ni wakubwa. Natamka katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa unapotafuta kazi, kazi utakayopata itakuwa ni kazi yenye utukufu katika jina la Yesu Kristo. Uruhusiwi kufanya kazi ambayo ni yoyote ile. Kazi ambayo unataka ufanye ni kazi ambayo imetukuka. Natamka katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo biashara yako itakuwepo ni mahali ambapo pametukuka katika jina la Yesu. Maombi ni tiketi ambayo inafungua kibali. Haleluya. Pasipo maombi hakuna kibali. Ni namna gani unaweza ukachochea kibali? Kwa njia ya maombi? Namba moja, kibali cha kimungu ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Kibali cha kimungu ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Kila mwana wa Mungu anacho kibali cha kimungu. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wokovu ndio tiketi ya kwanza inayofungua milango ya kibali. Hauwezi ukapata kibali mbele za Mungu, hauwezi ukapata kibali mbele za wanadamu pasipo wokovu. Kwa hiyo tambua ya kwamba wokovu wako umekupa kibali mbele za Mungu. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unacho kibali mbele za Mungu. Lakini hichi ni kibali inabidi kifanyiwe kazi ili kiweze kutokeza. Namba mbili, namna gani unaweza ukapata kibali? Na huyu mtoto akakua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu Pia Luka 2:52. Ili uweze kuvutia kibali cha kimungu, inakupasa kuweza kukua kiroho. Inakupasa kuweza kukua kiroho. Kumbuka kwamba kibali kikija juu yako kinakutofautisha. Kibali kikija juu yako kinakupeleka kuketisha na watu ambao ni wakubwa. Mungu hawezi kufungua mlango wa kibali ambapo hutaweza kushughulika nayo nafasi mpya ambayo amekupatia. Watu wengi wanamwomba Mungu awape kibali, lakini Mungu anajua kwamba akifungua aina fulani ya kazi, akifungua aina fulani ya biashara ambayo imetukuka, kwa kuwa huna uwezo wa kumiliki ile nafasi, utamwaibisha. Mlango huo wa kibali unafungwa. Yesu Kristo alipokuja, alikuja na kibali cha Mungu. Lakini kwa miaka 30 Mungu hakuweza kuachilia hicho kibali kifanye kazi kwa Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ni mtoto mchanga. Alikuwa kiroho ni mtoto mdogo. Na huyu mtoto akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kukua kiroho kunavutia kibali cha kimungu. Kuna milango ambayo haiwezi kamwe kufungua maishani mwako kwa kiwango cha kiroho ambacho ulichopo. Kuna milango ya kiroho, kuna milango ya biashara, kuna milango ya huduma, kuna milango ya maisha haiwezi kufunguka kwa sababu kiwango cha kiroho ulichopo akiruhusu. Watu wengi mnapokuja kanisani, ama kwa njia ya kuombewa ama kwa njia ya mahubiri, unapokea kitu ambacho kinakutia hamasa kwamba leo ni siku yangu, leo nafunguka. Hicho ni kitu ambacho Mungu amekuonesha hiyo picha ya nini ambacho unatakiwa uwe au upokee. Lakini kitu hicho kuweza kuja maishani mwako, inabidi uweze kujipanga ili uweze kukipokea. Yesu Kristo alijua kabisa kwamba yeye ni Mwokozi, alijua kabisa kwamba yeye ni mkombozi. Lakini hakuweza kuikomboa ulimwengu kwa sababu hakuwa amekomaa kufikia kwenye kiwango ambacho angeukomboa ulimwengu. Kwa hiyo tambua ya kwamba unapodumaa, unapobaki katika sehemu moja, unapobaki mahali pamoja, unafunga milango ya kibali. Kibali ni matokeo ya kukua kiroho. Wagalatia 4:1-7. Inasema mrithi angalipo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote. Anasema lakini huwekwa chini ya walimu na waangalizi mpaka majira na nyakati zilizokubaliwa, mpaka atakapokuwa kiroho. Ndio mambo yote yale ambayo anatakiwa ayarithi, atakuwa na kibali ya kuyarithi. Kati yako wewe na muujiza wako ni ukuaji wa kiroho. Unazungumzia kuoa na kuolewa. Anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Mwanamume ni mtu ambaye amekomaa. Kwa hiyo ukiona mambo hayatokei maishani mwako, acha kulia. Anza kujikuza. Jinsi gani ambavyo utakomaa kiroho? Namba 1, unakomaa kiroho kwa njia ya neno. Kwa njia ya neno. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya neno ya akili yasiyogushiwa, ili kupitia hayo muweze kukulia wokovu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tamani maziwa ya neno la Mungu ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa maziwa ya neno muweze kukulia wokovu. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni maziwa. Neno la Mungu ni nyama. Neno la Mungu ni asali.
Neno la Mungu ni mkate. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Ili uweze kukua kiroho, namba moja, unahitaji kusoma neno. Unahitaji kutafakari neno. Unahitaji kulijua neno. Matendo ya Mitume 20:32 anasema hilo neno ambalo linaweza kuwapa urithi. Ile neno ambalo linaweza kuwapa urithi. Ninawakabidhi kwa Mungu na kwa neno la neema yake na kwa neno ambalo linakupa kibali ili uweze kurithi. Tunatambua ya kwamba urithi huwa sio kwa watoto, urithi ni kwa watu wazima. Urithi si kwa watoto, urithi ni kwa watu wazima. Namba 2, jinsi gani unaweza ukakua kiroho? Unakuwa kiroho kwa maombi. Maombi ni moja ya nyenzo ambazo zinakuza, haswa unapoomba katika roho. Yuda 1:20. Jijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mkijijenga imani yenu kwa njia gani? Kwa kuomba katika Roho. Njia ya kwanza ni kusoma neno. Njia ya pili baada ya kusoma neno ni kuomba, haswa kuomba katika ndimi. Huwezi ukaomba katika ndimi kwa saa moja kila siku na usikue kiroho. Unapoomba unapata mafunuo. Unapoomba unaisikia sauti ya Mungu. Huwezi ukaisikia sauti ya Mungu ukabaki kama ulivyo. Unapoomba mbingu zinafunguka, Mungu anasema, upako unakuja. Mbingu haziwezi kufunguka ukaisikia sauti ya Mungu ukawa naongea na Mungu na usikue. Maombi huondoa vikwazo. Maombi humweka shetani mbali na wewe. Maombi huleta ulinzi. Maombi huleta usalama. Maombi hukuza. Namba 3, namna gani unaweza kukua kiroho? Methali 27:17. Chuma unoa chuma, ndivyo ilivyo rafiki kwa uso wa rafiki yake. Ndivyo ilivyo mtu kwa uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma. Kundi ambalo unaambatana nalo ama ukujenga ama ukubomoa. Watu ambao unakaa nao ama wanakujenga ama wanakubomoa. Ukitaka kukua kiroho, ukitaka kukomaa kiroho, uwe na kundi ambalo linakunoa. Linakunoa kwa njia ya kukupa vitu ambavyo vitakusaidia kujijenga. Linakunoa kwa kukushauri. Linakunoa kwa kuomba pamoja na wewe. Kuna watu ambao nawakumbuka katika maisha yangu ambao sintawasahau, watu ambao wamenisaidia kwa kiwango kikubwa kusonga mbele. Hakuna mtu ambaye anakuwa yeye mwenyewe. Kila mtu hukua kupitia mahusiano. Kila mtu hukua kupitia mahusiano. Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 4, wanafunzi wa Yesu walipokutana na changamoto, Biblia inasema walirudi kwenye kundi lao. Nionyeshe kundi ulilo nalo, nitakwambia unakoelekea. Nionyeshe watu ambao unatembea nao, nitakwambia kesho yako. Tunakomaa kiroho kupitia mahusiano. Ninamwona Mungu akiwaleta watu sahihi maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na watu watatu ambao daima walikuwa pamoja. Wa kwanza alikuwa ni Yakobo, wa pili Petro, wa tatu Yohana. Hawa watu watatu daima walikuwa wanatembea pamoja. Paulo, kuna watu ambao alikuwa vile vile akitembea nao pamoja. Kuna kipindi Paulo akatembea na mtu anaitwa Marko. Baadaye akagundua huyu jamaa ana aina fulani ya unafiki, akamfukuza. Kuna kipindi akatembea na Barnaba, ikafika kipindi wakahitilafiana. Kuna kipindi akawa na Silas. Ya kwamba leo unaye rafiki haimaanishi kwamba huyo rafiki atakufaa daima. Kuna marafiki ulipokuwa nao primary school walikuwa ni wazuri, lakini walikuwa hawana uwezo wa kutembea kwenye kiwango cha sekondari. Haleluya. Ili uweze kukomaa kiroho, jifunze kila majira kutambua majira haya yanamhitaji huyu mtu, majira haya huyu mtu kwangu ni nini? Ni X. Rafiki yoyote yule ambaye hakui kiroho si rafiki mzuri. Jifunze kutambua marafiki kutokana na majira. Jifunze kuhusiana na watu kutokana na kitu gani? Majira. Kuna watu wanakufaa kabla hujaingia kwenye ndoa, kuna watu wanakufaa baada ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wanakufaa kabla hujaingia shule, kuna watu wanakufaa ukiwa ndani ya nini? Ya shule. Kuna watu wanakufaa kabla hujaokoka, kuna watu wanakufaa ukiwa umeokoka. Kuna watu wanakufaa kabla hujawa mtumishi wa Mungu, kuna watu wanakufaa baada ya kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna mazoezi ya kiroho. Wote tunajua kwamba ile misuli ambayo haifanyi mazoezi, haifanyishwi kazi, huwa inasinyaa. Lakini misuli ambayo inafanyishwa kazi inafanya nini? Huwa inakuwa. Sema utumishi. Moja ya nyenzo ya kukomaa kiroho au ya kukua kiroho ni kumtumikia Mungu. Kwenye utumishi kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo. Kuna changamoto nyingi unaweza kukutana nazo. Kwenye utumishi kuna mambo mengi ambayo unajifunza. Hauwezi kukomaa kiroho kama wewe ni mpashaji wa viti moto. Ili uweze kukomaa kiroho inakupasa kutumika. Kuna mambo mengi sana ambayo unajifunza kwa njia ya utumishi. Mambo mengi ambayo unayasoma na kujifunza kwa neno la Mungu, unadhani ya kwamba umeelewa. Unapoanza kutumika utagundua kwamba hujafanya nini? Hujaelewa vizuri. Moja ya dalili ya ukomavu ni utumishi. Moja ya dalili ya ukomavu ni utumishi. Yesu Kristo hakuwahi kumtumikia Mungu mpaka pale ambapo alikuwa amekomaa. Alipofika miaka 30 ndio kaingia kwenye utumishi. Umri wa miaka 17 Mungu akamtokea Yusufu, akampa maono makubwa. Yusufu akajiandaa kwa muda wa miaka 13. Alipofika umri wa miaka 30 ndio kaingia kwenye nini? Kwenye utumishi. Haijalishi mafunuo uliyokuwa nayo, haijalishi Mungu amekwambia nini, kama wewe haumtumikii Mungu, wewe bado ni mtoto mchanga. Kama wewe hauko kwenye utumishi, wewe bado ni mtoto mchanga. Na kibali cha kimungu hujibu kwenye utumishi. Kibali cha kimungu hujibu kwenye utumishi. Unapomtumikia Mungu, kibali cha kimungu huja juu ya maisha yako. Unapomtumikia Mungu, kibali cha kimungu huja juu ya maisha yako. Kuna watu ambao Mungu amewabariki baada ya kuanza kumtumikia Mungu. Mathayo 6:33. 32 anazungumzia, ninajua yote ambayo mnayahitaji. Mahitaji yenu ninayajua. Ninajua unahitaji kazi nzuri. Ninajua unahitaji kuoa. Ninajua unahitaji kuolewa. Ninajua unahitaji mtoto. Najua unahitaji biashara. Najua unahitaji fedha.
Anasema lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza kumtumikia Mungu, alafu yote unayoyatafuta utafanya nini? Imesema yote unayoyaomba. Mwambie jirani yako, umeomba vya kutosha. Sio wakati wa kuomba sasa, ni wakati wa kutendea kazi. Chochote unachohitaji kinakuja kwa njia ya kibali. Hata kama maombi huleta majawabu, maombi ni matokeo ya kibali. Kibali ni matokeo ya utumishi. Hamkunichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, ili muende mkanitumikie, muende mkazae matunda, na matunda yenu yakionekana. Matunda yenu yakionekana, sasa mnayo ruhusa ya kuomba chochote mnachokitaka, nami nitafanya nini? Ni kitu gani hicho? Kibali. Baada ya Esther kuwa amemchezea mfalme na mfalme amependezwa, omba chochote ambacho unakitaka. Baada ya binti wa Herode kuwa amemchezea babake na babake sasa amependezwa, kibali, omba chochote ambacho una. Kwa vitu hivi vinne na kuona ukiingia kwenye ukomavu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii unapomwomba Mungu aweze kusababisha ufanye yale ambayo unatakiwa uyafanye, ninaona kibali cha Mungu kikija juu yako katika jina la Yesu Kristo. Tafadhali tutambue ya kwamba kibali cha Mungu si bure. Waambie wana wa Israel waachiliwe ili waende wakanitumikie mimi katika mlima huu. Kuachiliwa kwao kulikuwa kunaambatanishwa na utumishi. Kuachiliwa kwao kulikuwa kunaambatanishwa na utumishi. Hakuna kitu ambacho kinavutia kibali cha kimungu kama kumtumikia Mungu. Hakuna kitu ambacho kinavutia kibali cha kimungu kama kumtumikia nani? Mungu. Tafadhali, chochote kile unachokitaka, chochote kile ambacho unamwomba Mungu akiachilie, weka agano na nani? Na Mungu. Mungu, kupitia utumishi wangu huu, sababisha hiki ambacho nakitaka, hichi ambacho nakiomba kikapate kuachiliwa. Nao wakaingia agano na Mungu la kumtumikia, na Mungu akawapa kibali pande zote. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana, yeyote asiyemtumikia Bwana Mungu wa Israel atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke, kwamba ameokoka au hajaokoka. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Naye Bwana akawastarehesha pande. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yote mtafanya nini? Maombi ya mtu yeyote yule anayemtumikia Mungu huleta kibali. Matamanio ya mtu yeyote yule anayemtumikia Mungu huvutia nini? Kibali. Moja ya njia ya kumtumikia Mungu ni uvunaji wa nafsi. Uvunaji wa nafsi sio slogan ya mwezi, sio slogan ya mwaka. Uvunaji wa nafsi ni aina ya maisha ya kila siku, inaitwa leo. Nao wakaingia agano la kumtumikia Mungu kwa njia ya uvunaji wa nafsi.
Si. Na Mungu akawapa kibali pande